أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Sifa za ukamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Shukrani zote za utakatifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimshikie kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na kwa wote wale waliojitahidi kupata mwendo wake wakashikamana na mafunzo yake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu jalla fi'ala atujalie katika wale ambao walijitahidi kuweza kushikamana na maelekezo yake na mafunzo yake hadi siku ya mwisho. Allahumma amin. Ndugu zangu wasikilizaji, kwa mara nyingine tena ninatoa shukrani za dhati kwa wasikilizaji wote popote pale walipo, na kibashiriana neno la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, yeyote yule atakayejibidisha au yeyote yule atakayejihamasisha kutafuta njia miongoni mwa njia za kutafuta elimu, basi au na uhakika ya kwamba kadhalika Allah tabaraka wa taala atamrahisishia njia ya kuelekea peponi. Basi ndugu zanguni, hilo liwe ni bushra kwetu sote ya kwamba labda kwa madakika machache ambayo tunayo katika mlango wa hili darasa la fiqh sunna, tukajaliwa kuwa katika wale ambao watakaorahisishiwa njia ya kuingia peponi kama alivyobashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kama ilivyokuwa ada ni kwamba alhamdulillah, naamini darasa lililopita ilikuwa likisimamia kwenye faraidhu sala, nguzo muhimu sana katika sala, na kama tulivyokumbushana na tukaelekezana ya kwamba unaposikia jambo nguzo, moja kwa moja unatambua ya kwamba ukiangusha na maana umeangusha sala. Kadhalika tunapata hilo katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotufunza akatwambia, bunya alislamu ala khams, Uislamu umejengeka katika mambo matano. Bimaana nguzo za Uislamu ni mambo matano ambayo mtu akipinga limoja, yani mmoja kwa moja anakuwa ametoka katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza kwamba mambo matano hayo, an tashhada an la ilaha illa Allah wa an tashhada anna Muhammadan rasulullah. La kwanza kabisa ni mtu kutamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, na pia kutamka kwa ulimi na kukiri kwa moyo ya kwamba Muhammadi ni mjumbe na ni mtume wake Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndio nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaizungumzia akasema, wa an tuqima as-salah, na ni juu lako wewe ambaye unashikamana na Uislamu kusimamisha sala. Ukiangusha sala hiyo, ina maana umeangusha nguzo muhimu sana katika sala. Na hatimaye, ndugu Muislamu, na tunapokuwa tunazungumzia mada ya sala, papo hapo ndio ilikuwa faridha moja katika nguzo tano hizo. Mtu akiangusha moja kwa moja na kuwa hana Uislamu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa wazi kabisa akatwambia, alfarqu alladhi bainana wa bainahum tarku salat, tofauti iliyoko baina yetu sisi Waislamu na wale ambao sio Waislamu ni sala. Kwa hiyo mtu Anapokuwa haswali moja kwa moja anakuwa hana utofauti kabisa na yule ambaye si Muislamu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ili mtu abaki katika imani yake lazima ashikamane na swala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nguzo ya tatu akazungumzia asiyam, yani kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, nguzo ya tatu miongoni mwa nguzo za dini. Ama nguzo ya nne kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia az-zaka, ni mtu kuitoa wakati wake unapofika, na tutafikia mada hizo zote insha Allah. Ama nguzo ya mwisho kabisa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumzia wa anta hujja albayt in istata'ta ilayhi sabila, na uweze kuitembelea nyumba ya Allah, uweze kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala utakapojaliwa uwezo. Na hayo yalikuwa miongoni mwa nguzo ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka kunako Uislamu. Na insha Allah kwa siku ya leo Allah akituwezesha, kwa sababu tulizungumzia nguzo za sala, na kama tunavyosema kila mara, nguzo inapoanguka ina maana tendo unalolitenda ni dhani halikutimizwa na nguzo, basi tendo hilo lina upungufu ndani yake, na unaombwa kama Muislamu kuweza kulitimiza au kulikamilisha, yani hususan katika sala utakapokuwa umesahau moja miongoni mwa nguzo hizo, lazima mwisho kabisa unatoa ishara ya sajda mbili ya kwamba umesahau. Lakini hapa tunasoma ya kwamba lazima nguzo hizo mbili mtu azitekeleze na azirejeshe. Ama kwa siku ya leo, ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia mada ambayo inaitwa sunanu sala, sunna za sala. Bimaana katika sala ambayo huwa tunaiswali kuna matendo ambayo huwa tunatenda au kuna kauli ambazo huwa tunatamka katika sala. Matendo hayo au kauli hizo zinakuwa ni sunna, bimaana ya kwamba sio kama nguzo ambazo tulizozungumzia punde tu. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba ili mtu ajue kinachoendelea, tupate faida kidogo katika masuala haya ambayo tunazungumzia, yani as-sunna. Mwalimu ambaye ni Sayyid Sabiq katika mlango katika darasa la fiqh sunna anatuambia lisalati sunanun, sala ina sunna, yustahabu lilmusalli an yuhafidha alayha liyanala thawabaha nadhkuruha fima yali. Ni kwamba mswaliji au mtu ambaye anayeswali anaombwa na maelekezo ya dini kuweza kushikamana na sunna hizo ambazo zinapatikana katika sala ili aweze kujipatia thawabu ya kutekeleza sunna hizo. Bimaana ya kwamba sunna utakapoitekeleza unaandikiwa thawabu, na utakapoiacha basi hauandikiwi dhambi. Bimaana hauandikiwi thawabu wala hauandikiwi dhambi. Moja kwa moja sunna zikawa zinazidiana. Kuna zile sunna ambazo zinaitwa sunnatul muakkada, ni sunna ambazo zilizowekewa mikazo, na sunna hizo ndugu zangu Waislamu lazima mtu ashikamane nazo barabara na wala asizifanyie upuuzi, kwa sababu zimetiliwa mkazo na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawa ni dalili moja miongoni mwa dalili za mapenzi na upendo ambao Muislamu anaonesha kuelekea maelekezo na mafunzo ambayo tumeletewa na kiongozi wetu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ama ndugu zangu Waislamu, tunazungumzia nguzo sunna ya kwanza kabisa. Tunaambiwa kwamba ni vyema kwa Muislamu, yustahabu, jambo la kwanza kabisa, raf'u yadaini, ni kuinua mikono yako miwili unapotoa takbira. Yani mikono yako miwili unaiinua unapotoa takbira, bimaana usitoi takbira tu bila kuinua mikono yako miwili. Tumeelewa ya kwamba katika faraidh, katika nguzo tulizosoma, Ni kwamba takbiratul ihram ambayo ni ya kwanza kabisa unalazimika kwa sababu ni moja miongoni mwa nguzo. Hapa tunaambiwa kadhalika ya kwamba raf'ul yadaini yustahabu an yarfa yadayhi fi arba halat, mtu anaombwa kuinua mikono anapotoa takbira katika hali nne. Katika hali ngapi ndugu Muislamu? Hali nne. Na hizo hali nne si faridha bali ni sunna ambayo tunazungumzia kwamba ni sunna muakkada, ni sunna ambazo zilizowekewa mikazo na Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaonekana katika swala yake au katika tendo la swala, kila mara akiswali anatekeleza hilo jambo la kuinua mikono katika hali nne. Bimaana tunafuata maelekezo ya Bwana Mtume aliposema sallu kama raaitumuni usalli, muwe mnaswali kama mlivyoniona mimi nikiwa na swali. Haya, tunataka tujue sasa jambo la kwanza liko wapi. Mwalimu hapa alituambia kwanza, jambo la kwanza inda takbirati al-ihram, yani kwanza kabisa wakati unapotoa takbira ile ya kwanza. Swali linakuja, je, kutoa takbira ya kwanza ni sunna ama ni faridha? Kutoa takbira ya kwanza ni sunna, ni faridha wakati wa swali, lakini utata upo katika swali la kufanya nini? La kuinua mikono. Mtu anaweza kaingia katika swala akatoa takbira ya kwanza Allahu Akbar, lakini hapa tunaambiwa ni katika sunna, katika sunna muakkada, sunna zilizowekwa mikazo. Utakapoingia moja kwa moja ufanye nini? Uweze kutoa, uinue mikono utakapotoa takbiratul ihram. Na hapa ninasema kwa sababu Waislamu sote tunakubaliana na tunashuhudia katika maisha yetu ya kila siku, awe ni imamu au maamuma, wakati wanapoanza swala zao moja kwa moja biijma'i ulamai wa ijma'i aljamaa wa ijma'i nnasi kullihim, ya kwamba mtu anapokuwa anaingia katika swala, takbira ya kwanza kabisa lazima uitamke kwa sauti ya hali ya juu kama ilivyokuwa kawaida, alafu kuinua mikono kwako. Hiyo mwalimu anatuambia kwamba inda takbiratul ihram ni sunna. Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa ni miongoni mwa sunna ambazo zilizowekewa mikazo, na wewe kama Muislamu unaomba kutekeleza hilo. Kwa hiyo tunasoma mwalimu ambaye anaitwa Ibn al-Munzir anasema, huyu Ibn al-Munzir ni mwanaelimu ambaye masha Allah kila mara katika uwanja wa elimu utaona jina lake linajitokeza. Anasemaje Ibn al-Munzir? Ibn al-Munzir anasema lam yakhtalif ahlu al-ilmi fi annahu sallallahu alayhi wasallam kana yarfa'u yadayhi idha iftataha as-salah. Wanavyuoni wote na wasomi wote wana elimu kuanzia kwenye madhhabu ya Abu Hanifa ambaye ndiye mwalimu wa mwanzo kabisa, alafu akifuatiliwa na mwalimu ambaye ni mwalimu madhehebu ya Al-Maliki, akifuatiwa pia na Imamu Shafi'i na kadhalika akifuatiwa na Ahmad ibn Hanbal na wanavyuoni wengine wote wanakubaliana kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua mikono yake idha fataha sala, alipokuwa akifungua swala, bimaana anapoanza swala yake. Kwa hiyo midhali Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akitenda hilo, ikaonekana kwamba katika hilo hamna mgogoro ndani yake. Ila mimi na wewe tutakapokuwa tunaswali hatupashi kujipa mashaka katika kuinua mikono yetu, kwa sababu hakuna mwanachuoni wote ambaye aliyetia mashaka katika hilo ya kwamba mtu unalazimika kufanya nini? Kuinua mikono. Lidha, kwa hiyo inaonekana ya kwamba kuinua mikono katika rakaa, katika takbiratul ihram ni sunna ambayo sambamba imewekwa mkazo mkali sana na kila mmoja lazima atekeleze. Alafu mwalimu mwingine ambaye anaitwa Al-Hafidh Ibn Hajar. Al-Hafidh Ibn Hajar ni msomi pia, naye anasema innahu huwa raf'u al-yadayn fi awwal as-salat 50 sahabiyyan, swala la kuinua mikono katika sala linapokelewa. Nataka ulifanye vizuri jambo ndugu zangu Waislamu, kwa sababu mara nyingi sana tunaona yani hata baadhi yetu, Allah tuongoze, Wakati tunakuwa tunaswali swali la kila mara unapotoa takbira kuinua mikono katika hali nne, sawa eh? Mara nyingi sana tunajikuta ya kwamba ni mara chache kuwaona watu kila mara kitoa takbira na inua mikono, na sehemu hizi insha Allah tutakuja kuziona, na bado tunazungumzia pointi ya kwanza kabisa. Huyu sahaba anaitwa huyu mwalimu msomi kabisa anaitwa Al-Hafidh Ibn Hajar, anasema ilipokelewa swali la kuinua mikono fi awali salat, katika mwanzo wa swala, bi maana katika iftitah sala, maswahaba 50 wanapokea au wanazungumzia kwamba walimshuhudia na wakamuona kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika swala akiinua mikono. Minhum al-ashara al-mashhud lahum bil janna, katika hao 50 ambao wanathibitisha na wanadalilisha wazi kabisa pasipokuwa na mashaka ndani yake, miongoni mwa hao 50 kuna masahaba wakubwa sana na wenye sifa kubwa ambao walibashiriwa pepo, wako 10 kati yao. Bimaana katika 50, 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo wanathibitisha. Na moja kwa moja unaelewa ya kwamba uko na makhalifa wote wanne, kwa sababu Abu Bakar ni mmoja kati yao, Umar ni mmoja kati yao, Uthman ni mmoja kati yao, na Ali ni mmoja kati yao. Na hawa ni masahaba ambao waliridhiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake na kabla ya kuondoka dunia. Kwa hiyo midhali hawa wanne wanathibitisha kwamba alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiinua mikono yake katika takbira, hivyo tunakuwa hatuna ndani mashaka. Warawa al-Bayhaqi an al-Hakim qala la na'lamu sunnatan ittafaqa ala riwayatiha an Rasulillah al-khulafa al-arba'a thumma al-ashara al-mashhud lahum bil-janna famin ba'dihim min ashabihi ma'a tafarruqihim fi al-bilad ash-shasi'a ghayru hadhihi sunna. Qala al-Bayhaqi huwa kama qala ustadhuna Abu Abdullah. Kwa hiyo wote kabisa wanakubaliana kwamba miongoni mwa mambo ambayo huyu mwalimu anatuambia Al-Bayhaqi anasema hajashuhudia maisha yake. Al-Bayhaqi ni mpokeaji wa hadithi pia katika wasomaji wa hadithi, anasema hajashuhudia jambo lolote katika dini ambalo lililo kabisa shikamana au likakubaliana na makhalifa wanne alafu na masahaba wote waliobashiriwa pepo kama hili jambo katika dini. Ifano mithali hilo lipo, ina maana tunapata fikra ya kwamba mtu anapotoa takbira ya kwanza anaombwa yani kiwajibu au kinguvunguvu, pamoja na kuwa ni sunna, aweze kufanya nini? Kuinua mikono yake. Kwa hiyo hilo ndugu zangu Waislamu ni kwamba hatuna nalo tatizo wala mashaka. Wanachuoni wanazungumzia pia, walipendelea kuliweka hilo wazi, wakazungumzia pointi ya kusema kwamba katika hilo jambo la kuinua mikono, sifatu raf'i, yani sifa ya kuinua mikono hiyo, utainua kiasi gani? Kwa sababu tunapozungumzia kuinua mikono, yani maana mikono yako miwili ukiwa na maandalizi ya kutoa takbiratul ihram, katika hali hii swali lipo ni hili, ni kiasi gani au ni sifa gani iliyo tendo la kuinua mikono liko nalo? Kwa sababu mtu akikwambia inua mikono utakapotoa takbiratul ihram, unaweza kainua mikono ukaishia katikati baina yako wewe na kifua, utakuwa umeinua mikono. Na watu hao wapo, kuna watu wanainua mikono yani hadi juu ya kichwa kabisa, yani mikono yake miwili anainua mpaka juu ya kichwa. Mtu kama huyo moja kwa moja pia anakuwa ameinua mikono, lakini wanavyuoni wakapendelea kutupatia elimu na maelekezo, kwa sababu sisi hatukuwepo zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuswali nyuma yake na tumshuhudie kwa macho jinsi alivyokuwa akiinua mikono Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo walimu wanatuambia, nataka unifuate vizuri ndugu Muislamu, kwa sababu haya masuala ambayo tunazungumzia ni masuala ya kielimu. Wewe kama Muislamu utakapokuwa ukiyatenda, basi ujue kwamba au kimwona ndugu yako Muislamu labda umeingia msikitini, umemwona mtu kuna swali alafu ameinua mikono, yani katika staili kabisa tofauti na staili yako, Sawa? Basi wewe usimdhamini au ukaona kwamba amefanya jambo ambalo si maajabu. Tunakwambia kwamba warada fi sifati raf'i yadaini riwayat mutaaddida, imepokelewa katika sifa ya kuinua mikono katika njia tofauti au katika mapokezi tofauti, na lililokubaliwa na aljumhur. Tunapozungumzia aljumhur ni wengi wao wanakubaliana kwamba sifa ya kuinua mikono ya mtu ambaye anaswali, annahu, sikiza vizuri, ni kwamba yarfa'u yadayhi, mtu anaombwa kuinua mikono yake hadwa mankibaihi, yani sambamba na mabega yake. Subhanallah, kwa Islam, yani wakati unapotoa takbira mikono yako miwili lazima iwe sawasawa na bega lako, bimaana mikono inatizama juu, yani vidole zako zinatizama juu, tukote, alafu usizidishi nyuma mabega au ukaenda mbele ya mabega. Mabega yanakusudia labda ndugu ambao wanasikiliza waweze wakaniona, ndio tatizo, lakini insha Allah naamini wataelewa. Nitajitahidi kiasi nishareheshe au nisifishe hali hii. Ni kwamba mikono yako unapoinua unatoa takbira, sawa? Yani bimaana kwanza sawa sawa karibu na masikio, sawa, karibu na masikio, alafu mikono yako inakuwa sambamba kabisa juu ya mabega yako. Mikono isiwe nyuma mabega sana zaidi au ikawa mbele ya mabega, bimaana mikono yako sawa sawa, naamini mnanielewa, iwe juu ya mabega, alafu vidole vyako vyote kabisa vinaelekea juu. Siko hiyo ni sifa ya kwanza. Bihaithu vidole vyako, vidole gumba vinaitwa hivi, tuko Islam, vinakuwa viko sambamba kabisa na masikio yako. Mwalimu anatuambia bihaithu tuhadhi atrafa asabi'ihi a'la udhunayhi, yani bimaana mikono yako au vidole vyako vinakuwa juu kidogo au sambamba na masikio yako. Na subhanallah, kama patakuwa labda Sheikh Umar akijalia kupata nafasi, kuna baadhi ya picha picha ambazo zinaonyesha yani namna au aina ya kutoa takbira ya kwanza, ili ndugu zetu waweze kufahamu. Na tunaomba Allah labda insha Allah katika miaka ijayo, labda tutakapokuwa tukitoa darasa hizi kwa kiko labda kama aina fulani ya kamera ambayo ni live kabisa, Waislamu tunaweza kuwa tukaonana ili waone yale ambayo tunayozungumzia. Lakini naamini tunapokea hivyo na kwa tuko na swali la kusema kwamba tukurudishe hali aina fulani, na yote yule atakayekuwa na swali katika hilo insha Allah anaweza kaniuliza. Lakini Sayyid Sabiq mwalimu wetu anasema wa ibhamahu shahmatay udhunaihi, yani bimaana vidole gumba vile lazima viwe karibu sana na masikio yako, sehemu ya kusikiliza au sehemu ambapo tundu za masikio zinapatikana. Tuko Waislamu? Haya, qala an-Nawawi, mwalimu Nawawi ambaye alipokea hadithi 40 zinaitwa 40 hadithi Nawawi, anatuambia huyu upokezi ambao wanavyuoni wengi walikubaliana ni kwamba kuna hadithi nyingi sana ambazo pia zinasharehesha aina ya kuinua mikono na ni vipimo vya kiasi gani vinaombwa mtu kuweza akutumia ili takbira yake au rafu yadaini, kuinua mikono au tendo la kuinua mikono liwe limekamilika katika njia ambayo inakuwa inakubalika na dini. Akatwambia wayustahabu an yamudda asabi'ahu waqta ar-raf'i. Hili ni jambo muhimu sana, wanatwambia na inapendekezwa na ni vizuri sana zaidi, usisahau point ndugu Muislamu, katika ule ule wakati unatoa takbiratul ihram, basi takbiratul ihram iende sambamba na tendo la kuinua mikono. Sio mfano kama mnanisikia ndugu zangu Waislamu, sio unasema Allahu Akbar alafu ndio unainua mikono au unapandisha mikono. Jambo hili halipo katika dini. Au ukainua mikono alafu ukaishusha ukaifunga katika juu ya kitovu alafu ukasema Allahu Akbar. Kwa hiyo unaomba ndugu Muislamu, unapotoa takbiratul ihram, takbiratul ihram hiyo lazima ifuatishwe na tendo la kuinua mikono. Tuko Yani vinakwenda sambamba vyote viwili. Usitangulizi ni moja, ni moja ukaliacha nyuma, usitangulizi takbira, mikono ikaja baadaye, kuinua mikono ikaja baadaye, au ukatanguliza tendo la kuinua mikono alafu takbira ikaja baadaye. Katika huo wakati lazima vyote viwili viende sambamba, kutokana na hadithi ambayo anayepokea mzee wetu mashuhuri kabisa, mzee Abu Huraira, radhi za Allah ziwe juu lake, anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad, rehma za Allah ziwe juu lake, idha qama ila salah, akisimama au akiingia katika swala, rafaa yadayhi maddan, alikuwa akinyoosha mikono yake, kunyoosha kweli kweli. Sawa. Kwa hiyo wewe unaposwali vidole vyako unapotoa takbira usivikunji kama mtu anakuwa na ishara kama ya kobra. Tuko tunasikia? Vidole vyako usivikunji ukatoa takbira ya kumekunja vidole kama ni kobra huwa inafanya ishara wakati unapokuwa unataka kuvamia kitu. Tuko tunasikia? Au vidole vyako ukaviachanisha kabisa vikawa vinaachana mbalimbali, ukatumia kama maelekezo yanayosema, lakini ukaviachanisha, alafu ukafanya kama mfano unafanya bye bye. Tuko tunasikia? Yani kama ishara ya kumwaga mtu. Sawa. Yani hapa ninatoa mifano hii kwa kweli kwa sababu tu ninajua kuna ndugu wananisikiliza, lakini ili mifano ionekane yani. Kwa hiyo usitoe takbira nitakuwa vidole vimeachana. Kwa hiyo vidole vinakamatana kama kawaida, sawa eh? Kama nilivyosema, na vinafuatishwa na takbira katika huyo huyo wakati, na hali kadhalika vidole vyako lazima vielekee mbinguni barabara. Hapo tunazungumzia swali la sifa ya kuinua mikono. Bado tunaendelea, tunasema jambo la pili, ndugu zangu Waislamu, athania wa thalitha. Sijui kama mnakumbuka naamini hizi ni sherehe ambazo ninajaribu kuziweka ili jambo liwe wazi. Hapa nataka nizungumzie, tumeshazungumzia kuinua mikono ni sunna katika hali ngapi? Hali nne. Ili usisahau. Tumeshazungumzia hali ngapi? Hali moja. Yaani nataka uwe live kabisa unanifuata. Hivi tunazungumzia hali ya pili na hali ya tatu. Ni wakati gani unaomba kuinua mikono? Kwa hiyo tutazungumzia hali ya pili na hali ya tatu. Mwalimu anatuambia wayustahabu raf'u al-yadaini 'inda ruku'i, na unaombwa Muislam kuinua mikono yako na kutoa takbira unaporukuu. Unapofanya nini? Unaporukuu. Kwa hiyo mara nyingi sana kuna watu wanaposwali utamuona anafungua mikono sawa, alafu anatoa takbira bila kuinua mikono. Kwa hiyo mwalimu anatuambia hali ya pili ambayo unaombwa kisunna muakkada, yani kisunna katika hali ya sunna iliyokuwa mkazo, utakapotoa takbira ukielekeza katika tendo la kurukuu, unaomba kufanya nini? Uinue mikono kadhalika. Naam, na hilo linapokelewa na masahaba 22. Masahaba ngapi? 22 wanapokea tendo hilo, yani ili twende kielimu kabisa, masahaba 22 sahabiyan, yani masahaba 22 wanapokea hadithi ya kusema kwamba na utakaporukuu ufanye nini? Uinue mikono katika tendo la kurukuu. Haya, na wote wanakubaliana katika hilo. Sahaba ambaye anaitwa Ibn Umar, nakumbuka ninaposema mtoto wa Umar, huyu sahaba lazima umjue jina, kwa sababu tangu tuanze darasa leo na darasa letu na mimi nimeshazungumzia jina lake zaidi ya mara hata 50 au hata 70. Nikisema Ibn Umar, mtoto wa Umar, unaelewa na nani? Abdullah. Sawa. Kwa hiyo kwa ufupi wanavyuoni huwa wanamuita Ibn Umar, mtoto wa Umar. Ukimsikia mtoto wa Umar moja kwa moja inakuwa ni nani? Ni Abdullah ibn Umar. Anakwambia radhi za Allah ziwe juu lao wote wawili, yeye na baba yake. Qala, anasema Ibn Umar, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha qama ila salati. Sikiliza, Jinsi Abdullah, jinsi Ibn Umar, mtoto wa Umar, anaisifu sala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maswala ya kuinua mikono katika kutoa takbira. Anasema alikuwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam idha qama ila salati, anapokuwa katika swala, rafaa yadayhi hatta yakuna hadwa mankibaihi, alikuwa akitoa takbira kabisa ya kwanza akiinua mikono yake mpaka mikono yake ikiwa sambamba kabisa na mabega yake. Thumma yukabbiru, kisha anatoa takbira katika hali kama hiyo. Fa idha arada, hapa ndipo ashahid, yani lengo letu. Huyu Ibn Umar anasema fa idha arada an yarkaa, na atakapotaka kurukuu, rafaahuma, pia atainua hiyo mikono miwili. Unaelewa kwamba Mtume akitaka kurukuu kwa sifa ya Ibn Umar akisifia sala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuhakikishia kwamba katika hali hii Bwana Mtume akitaka kurukuu pia anainua mikono. Kwa hiyo hayo ni kielimu, ili siku utakapofanya hivyo ujue kwamba unafanya kielimu na unatambua kwamba anayepokea tendo hilo la kuinua mikono unapotaka kurukuu ni nani anatambua sifa ya sala Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni Ibn Umar. Anatuambia fa idha arada an yarfa'a rafa'ahuma mithla dhalik wa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i rafa'ahuma kadhalik. Ili ya tatu tunaitanguliza. Anatuambia na kadhalika anapoinuka Mtume kutoka katika rukuu, anaposema samia Allahu liman hamida, Ibn Umar anasema kadhalika Mtume alikuwa akifanya nini? Akiinua mikono yake, yani bimaana unainuka samia Allahu liman hamida. Lakini sasa hapa kuna point tutakuja kuisoma baadaye, kwa sababu rabbana walakal hamdu nini? Ni kama dua ya kumtukuza Allah tabaraka wa taala. Na tuliwaona watu, baadhi ya watu wanapokuwa katika position hiyo ya kuinuka, unapotoka katika tendo la kurukuu, huwa anafunga mikono kama kana kwamba anataka kuomba dua. Siku hizo mnaziona ndugu zangu Waislamu, sawa eh? Kwa sababu yeye maamuma anasema yani rabbana walakal hamd. Kwa hiyo yani ni kwamba anamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio mada napendelea kuweka wazi. Lakini unapotoka katika rukuu, unaposema samia Allahu liman hamida, unaomba katika sunna iliyokuwa mkazo uweze kuinua kadhalika mikono yako. Anasema waqala samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd, rawahu al-Bukhari. Ibn Umar akaishia hapo, hakutuzungumzia swali la kuteremka katika nini, katika sajda. Ibn Umar anazungumzia hali tatu za mtume kuinua mikono. Takbiratul ihram, mtume anafanya nini? Anainua mikono. Na anapoingia katika tendo la kurukuu, mtume anainua mikono. Na anapotoka katika tendo la kurukuu, mtume anafanya nini? Anainua mikono. Haya, kisha anatuambia sasa, hadithi hii inapokelewa na al-Bukhari wa Muslim wal Baihaqi. Hawa ni wapokezi wakubwa sana, kila mara utasikia rawahu al-Bukhari, rawahu Muslim. Na kuna wakati hadithi inakuwa na nguvu sana ukisikia imepokelewa na vigogo wawili hawa wapokeaji wa hadithi, au ukimsikia na al-Baihaqi pia anaongezwa moja kwa moja, naelewa kwamba haya ni katika mambo ambayo yalipokelewa na nani? Na Bwana Mtume, na yakawekewa kabisa uzito. Kwa hiyo rawahu al-Bukhari, al-Bukhari alipokea na Muslim akapokea na al-Baihaqi pia akapokea. Walil-Bukhari, na Bukhari katika hadithi yake au katika kitabu chake cha al-Bukhari, sababu kuna kitabu cha al-Bukhari na kuna kitabu cha al-Muslim. Vitabu viwili hivi vinazungumzia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bukhari alipokea hadithi hii kwamba Mtume kainua mikono mara ngapi? Mara tatu. Katika hali hiyo hiyo Bukhari anasema wala yafalu dhalika hina yasjud, na Mtume alikuwa hafanyi hivyo wakati anapoteremka au wakati anapoporomoka katika tendo la kusujudu. Huyo naye anazungumzaje? Al-Bukhari. Hilo nataka tuwe wazi. Kwa hiyo Muslim hajashuhudia hilo katika mapokezi yake ya hadithi, na Al-Baihaqi pia kadhalika na yeye hajashuhudia hilo katika mapokezi yake, lakini Al-Bukhari mapokezi yake yanatuambia kwamba wala Mtume alikuwa hatendi hilo tendo la kuinua mikono na kuwa anateremka katika nini? Katika sajda. Haya, anasema wala hina yarfa'u min as-sujud, Wala hatendi tena tendo hilo anapotoka katika sajda, kile kitendo cha kuikaa baina ya sajda mbili. Kwa hiyo lile tendo la kuikaa baina ya sajda mbili, ukimwona mtu anafanya hivyo, basi mtu huyo labda ni mpya katika dini, sawa eh? Kwa hiyo kama Muislamu mfuatiliaji wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama msomi ndugu yangu Muislamu, utakapomuona mtu anatoa takbira kwa mujibu wa Al-Bukhari, mtu haombwi na anatuambia wala mtume alikuwa hafanyi hayo wakati anapoteremka katika sajda, na kadhalika anapokaa katika sajda mbili. Tuko Waislamu? Haya. Na Muslim kadhalika, huwa alikuwa upokezi wengine wanayo Bukhari na Muslim. Sasa naye anatuambia wala yafaluhu hina yarfa'u ra'sahu min as-sujud. Yeye Muslim anatuambia kwamba wala mtume alikuwa hatendi hilo wakati anapotoka katika sajda. Haya ni haya masomo tunazungumzia Waislamu na majina wapokeaji hawa wa mahadithi ni muhimu sana uikae nayo kichwani, na ndio faida ya kufuata fiqh sunna. Unakuwa unajua kila msomi ana dalili gani, ana uthibitisho gani, na anatuelekeza wapi katika masuala ya kuhakikisha ambayo anayatamka. Kadhalika anakwambia wala yarfa'uhuma baina sajdatayn, wala Muslim anasema wala mtume hakuwahi hata mara moja kuinua mikono wakati anapokuwa yuko na sujudu. Yani bimaana wakati anasujudu hajainua, na wakati anainuka anapokaa katika tendo la sajda mbili hajainua mikono, na kadhalika na hivyo hivyo wakati anaposujudu mara ya pili hajainua mikono. Naam. Wazada al-Baihaqi, Baihaqi naye anasema fama zalat tilka salatuhu. Nataka usisahau hili kwa sababu nimezungumzia al-Bukhari, nikazungumzia Muslim, nikazungumzia nani? Al-Baihaqi. Hawa ni viboko katika kupokea hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumemsikia al-Bukhari anatuambia na tumemsikia Muslim jinsi anavyotamka yeye, alafu msikilize sasa al-Baihaqi anasema nini. Anasema fama zalat tilka salatuhu, hivyo hivyo hiyo picha ambayo tunazungumzia ndio ilikuwa swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadi au mpaka alipoaga dunia. Mpaka alipofanya nini? Alipoiaga dunia. Basi anasema hadha alhadithu indi hujjatun ala alkhalq kull man sami'ahu fa alayhi an ya'mala bihi. Kwa hiyo hadithi hizi utakapozisikiliza basi ni juu lako ndugu Muislam uweze kufanya nini? Kutekeleza. Kwa hiyo sitaki niingie katika yani mjadala mrefu mwingine ambao unapatikana katika masuala hayo, lakini kama kwa ufupi tu ni faida ambayo unaipata ya kwamba ni hali tatu ambazo Muislamu unaomba kufanya nini? Kuinua mikono. Tunazungumzia hali ya mwisho sasa. Hali ya mwisho. Hali ya mwisho inda alqiyam ila rak'ati thalitha, ni wakati unaposimama katika rakaa ya tatu. Rakaa ya tatu ni rakaa ngapi ndugu zangu Waislamu? Ni baada ya kutoa at-tashahhud ya kwanza. Kweli si kweli? Kweli unaomba Muislamu, subhanallah. Wallahi haya ni masuala ambayo hata zamani sana labda tukiwa wadogo mtu alikuwa anajinunulia mkono tu, yani unapiga piga tu, yani haujui kinachoendelea. Unajua tu ni nyakati zote. Sawa. Lakini hapa subhanallah kama unapata faida ya kwamba kwa mujibu wa hili jambo tunaelewa kwamba haulazimiki kutoa kuinua mikono katika harakati hizi. Kweli si kweli? Lakini takbira zinatolewa kama kawaida, lakini tunazungumzia kwenda kufanya nini? Ya kuinua mikono. Sawa eh? Kwa hiyo mwalimu anatuambia inda alqiyam ila rak'ati thalitha, unapotoa katika at-tashahhudi inaitwa at-tashahhudi al-awwal, tashahhudi ya kwanza ile, sawa eh? Na swali liko hapo mtaulizwa, yani kwa nini kaitwa at-tashahhud? Kwa sababu tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah ndani yake, sawa. Kwa hiyo ya kwanza unaishia pale pale ashhadu an la ilaha illa Allah, kama tulivyosoma ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tashahhud ya kwanza ni kama mtu unashuhudia au unashahidia, ikawa ni nusu at-tashahhud al-awwali, sawa, alafu unasimama. Kwa hiyo tunaambiwa hapa, yani fa an Nafi', sahaba ambaye anayethibitisha hili ni sahaba anaitwa Nafi' an Ibn Umar. Hadithi hii huyu Nafi' anaipokea kutoka kwa nani?
Ibn Umar. Umar ibn Umar tunasema nani? Ni mtoto wa Umar ambaye ni Abdullah ibn Umar. Anasema radhi za Allah ziwe juu lake yeye Ibn Umar na baba yake Umar. Anasema annahu kana idha qama min ar-rak'atayn, alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama kutoka katika rakaa mbili, rafaa yadaihi, alikuwa akiinua mikono yake. Kumbe tunaona ya kwamba huyu sahaba ndiye anazungumzia masuala ya kuinua mikono. Kweli si kweli? Hilo tulisahau. Kwa hiyo huyu sahaba ukimtizama technically ni kwamba yeye ndiye ambaye anapokea yani hali nne za kuinua mikono, ambaye ni nani? Ni Abdullah ibn Umar. Haya, anasema na kama kawaida katika sifa ya kusifu sala bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu kana idha qama min as-sajdatayn rafa'a yadayhi hadwa mankibaihi wa kabbara. Kwa hiyo tuko pale pale ya kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake na katika tendo lake la kusali alionekana ya kwamba anainua mikono mara ngapi? Mara nne katika swala yake. Mara baada ya hapo, ndugu Muislamu, hauombi kuinua mikono. Musawatu birrajuli fi hadhihi sunna. Nataka tulifuate vizuri, ni swali ambalo liko kidogo siki yani ndani yake. Je, haya ambayo tuliyazungumzia ya mwanaume kuinua mikono barabara au sifa ya kuinua mikono katika takbiratul ihram ni kiasi gani, au ni balance gani ambayo anaitumia? Je, na kadhalika hali hiyo inamhusu mwanamke au baina mwanamke na baina mwanaume kuna tofauti, au wote tendo ni moja? Sikiliza Ash-Shawkani, huyu pia ni msomi mwingine mkubwa, anatuambia wa'lam, natambua ndugu Muislamu, ndugu msikilizaji, anna hadhihi sunna, ya kwamba sunna hii yashtariku fiha ar-rijalu wan-nisa, wanaume na wanawake wanashirikiana ndani yake. Walam yarid ma yadullu ala al-farqi bainahuma fiha, wala haijapokelewa katika maisha bwana mtume au maisha masahaba au yani atabiina utofauti baina ya sifa hiyo ya kuinua mikono baina ya wanaume na mwanamke. Wakadha lam yarid ma yadullu ala alfarqi baina ar-rajuli wal-mar'a fi miqdar ar-raf'i, wala hapajawa tofauti baina mwanaume na mwanamke katika hali ya kufanya nini, yani kuinua mikono, yani kiasi kuinua mikono. Lakini ndio maana ndugu yangu Muislamu, mwanamama analazimika kujistiri vilivyo anapokuwa yuko anaswali, kwa sababu chukulia mfano kama mwanamama amevaa kamjitandio kadogo au kafupi, labda kanafunika hadi kwenye titi skoti, sawa. Wakati mwanamama anakuwa amejitandia kiasi hiki, sawa, ni kwamba moja kwa moja anapoinua mikono kuna uwezekano mkubwa sana, yani kwenye Allahumma salli ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwenye kwapa lake pakaonekana papana kabisa, na hususan anapokuwa yuko na swali sehemu ambapo kuna wanaume. Na ndio maana kuna mavazi buibui hizi za kina mama ambazo ni kubwa sana kabisa, hata kama akitoa takbira kama tulivyosifia anakuwa hana matatizo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinadhihirika katika mwili wake ambacho kinaweza kikachora yani mwili wake kiaina fulani. Kwa sababu ndio maana muhimu sana mwanamama au dada zetu, mara nyingi sana kina dada huwa ndio na staili fulani fulani za kuvaa mitandio ambayo ina cover yani vifua vyao tu, na katika swala bila shaka unapoinua mikono kuna uwezekano titi lako au matiti yako yakaonekana, na katika hali kama hii bila shaka swala yako inakuwa haina uhakika ndani yake, na kama kuna strangers au wanaume ambao wameikaa pembeni pembeni, wana uwezo wa kuweza kuona shepu ya titi zako katika swala yako. Kumbe ni vizuri sana zaidi uvae nguo pana kabisa, kiasi ambacho utakapotoa takbiratul ihram katika sifa ya kuinua mikono kama tulivyozungumzia, yani hiyo hali ya shepu au mfumo wa mwili wako utakapokuwa ukitoa takbira hautaonekana. Kwa Uislamu, faida hii nimeitoa upande wa kina mama, na kama kawaida mwanamama anapokuwa na swali kidini kabisa ameombwa, si katika kusali tu, bali anaombwa kidini anapokuwa anajistiri mavazi yake yawe ni mapana zaidi ya mwili wake, ili mwili usijichori hata katika swala. Hakuna fahamu ya kwamba ni maajabu sana zaidi kumkuta mwanamama anavaa mtandio wenye kustiri matiti yake, alafu amevaa suruali au amevaa sijui jinsi ya kumbana.
alafu anaswali. Hali kama hizo tunaziona, utaona maajabu sana kama ukimkuta mwanadada anaswali hali ya kuwa amevaa mtandio mwenyewe ni kwamba mikono yake inaonekana. Alafu unaona maajabu sana hata mtu anajitandia alafu fua lake au kifua chake kinaonekana hali ya kuwa amevaa mtandio. Masuala ya mitandio midogo midogo hii ni watoto wadogo, miaka 3, 4, 5, mwanamama yani hauruhusiwi kabisa kuvaa mtandio kama hiyo. Lazima uvae buibui hizi kubwa kubwa ambazo zinakustiri na zinastiri zaidi ya ukubwa wa mwili wako. Na nadhani tumezungumzia hali nne za kuweza kuinua mikono, au sio Sheikh Suleiman? Naam. Haya, tunazungumzia hali ya pili katika ndugu zangu Waislamu. Na subhanallah, kama tumesema hali ya pili ambayo ni hali wad'u al-yamin ala shimal. Nataka unifuate vizuri ndugu Muislamu, kwa sababu Allah turahisishie. Kuna baadhi ya misikiti ukiingia vibaya, ukiswali kinyume na ada, unaweza kaambiwa wewe ni mtu wa ahlul bid'ah. Sheikh Hamza, watu waona wasia ahlul bid'ah, lakini hayo yote kwa sababu ya kutokujua. Yani katika hali ambazo tunazungumzia ambazo ni sunna katika dini, sio lazima. Wad'u al-yamin ala shimal ni mtu kuweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Kwa Uislamu sawa, haijapokelewa. Yani hatujazungumzia swali ni sehemu gani sawa sawa katika mwili utaweka mikono hiyo, hatutafutie hiyo mada. Lakini tunazungumzia swali tu la kufunga mikono. Tunajua ni nini? Ni sunna. Haraka haraka, ukiona mtu afungi mikono vipi? Yuko sawa wala hayuko sawa? Yuko sawa kabisa. Kwa sababu swali la kufunga mikono nini? Ni sunna. Haya, tunaambiwa kwamba ikawekwa, na tunazungumzia hapa ni sunna. Kila sunna ambayo inapatikana katika swala ni sunna muakkada. Mtilie mkazo, kwa sababu Mtume kaifanya mara nyingi sana, au kaifanya mara nyingi zaidi ya hali zingine. Kwa hiyo midhali Mtume alishikamana na jambo hilo, kumbe ni juu yetu kama Waislamu tushikamane nalo, kwa sababu ni kheri kwetu sisi kama Waislamu na ni kheri kupata thawabu za ziada kama jinsi nilivyozungumzia katika darasa letu la kwanza. Anatuambia mwalimu ya kwamba unalazimika kuweka mkono wako wa kulia juu ya mkono wa kushoto, na jambo hili linapokelewa na maswahaba 20. Maswahaba ngapi? 20. Insha Allah, sijui kama kati yetu kuna mtu anafununu maswahaba. Bila shaka maswahaba ni watu ambao waliishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuona uso kwa uso na wakamwamini na wakafuata maelekezo yake. Tuko watu Waislamu, wakafuata nini? Maelekezo. Mtu anakuambia bwana, kumbe na Abu Jahali na yeye tumeweka katika maswahaba. Abu Jahali sio sahaba kwa sababu kweli alimuona Mtume lakini hakufuata maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Mtu asije akakuchanganya kidogo yani. Sasa kwa hiyo hapa tunasema kwamba ukisikia maswahaba 20 wamehifadhi hadithi ya kwamba Mtume alikuwa akifanya nini? Akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakujia inajuzu tu unaweza kuweka wa kushoto juu ya kulia, basi mtu huyo ujue kwamba anazua sana. Yani huyo kabisa ndio anamuita anta min ahli, yani wewe ni katika watu wazushi kabisa yani, kwa sababu hilo linapatikana zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ninaona ili nisivuki mipaka ya mida, nimalizie tu hili insha Allah, nilisikie vizuri, alafu Allah kituwezesha insha Allah. Tuendelee kama tulivyosema, yani elimu, miongoni mwa faida ya elimu, yani mambo 10 ili mtu apate elimu. Katika moja miongoni mwa faida katika sharti za kupata elimu, yani adamu istijal. Tuko Islam, yani lan tanala ilma illa bi sittatin, hautopata elimu taka utakavyotaka isipokuwa kwa mambo 10. Sasa miongoni mwa mambo 10 unaweza kutuambia yani adamu istijal, kutokuwa na nini na kupa au kutokuwa na haraka. Ukiwa na haraka au ukiwa na kupa katika masuala ya kutafuta elimu, basi utakufa ni maskini wa kutokuwa na elimu. Tuko Islam. Kwa hiyo insha Allah ni katika hali ya kuzinduana, nitazungumzia kila tatu insha Allah.
Lakini kabla sijaendelea mbali sana, Sheikh Umar,
Naam Sheikh.
kwa darasa la saa 2
Hamna tatizo, darasa la saa 2 na tumeshalisimamisha, kwa hiyo muda upo.
American au barakallahu fikum, nataka niwafikishe ili nisivuke mipaka yani.
Naam.
Kisha basi nitasherehesha pointi hiyo, alafu nitaacha mlango wa maswala inshallah. Jazakumullah khair.
Inshallah.
Kwa tumezungumzia kwamba katika masuala ya mtu sunna katika swala kwa Waislamu. Kwa tumezungumzia hapa namba 2, wad'u al-yamin ala al-shimal, yani mtu kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Na tumezungumzia kwamba masahaba ngapi? Wasahaba takriban 20 wamekubaliana na walipokea hadithi katika hilo jambo, na katika 18 au katika wale ambao waliopokea hadithi hizi za kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto ni kwamba wanaombwa, yani dhiraa ni sehemu ambapo subhanallah, yani mkono wako, yani kiganja cha mkono unakiweka juu ya kiganja kingine katika maunganisho ya mkono. Hiyo ni moja. Yani mkono pale pale ambapo kuna maunganisho ya kiganja chako pia ndio mkono wako unaomba kuweka pale. Haya, tunazungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ma'shara al-anbiya, hakika sisi wana mitume au mitume, umirna bita'jili fitrina, tumeamrishwa kuharakisha mambo fulani fulani. Bimaana tunatuambia manabii na mitume wameamrishwa kuharakisha mambo fulani fulani. Miongoni mwa mambo hayo ambayo mitume wameombwa na nani? Na Allah. Na kama tulivyosema wiki iliyopita, ukisikia mtu anasema tumeamrishwa, bimaana anakuwa anamkusudia Allah tabaraka wa taala. Anasema miongoni mwa mambo ambayo tumeamrishwa kuharakisha, yani ni mtu ameombwa nambari moja kuharakia futari katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yani hata katika nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Muislamu hauombwi kuiakhirisha yani iftar. Muda ukifika lazima sana uharakie. Hiyo ni moja. La pili, wasuhurina, na daku pia unaomba kufanya nini? Kuiharakisha. Wa wad'a aymanina ala shamailina fi salat, na pia tumeombwa kuharakisha kuweka mikono yetu ya kulia kuna juu ya mikono ya kushoto. Yani kinaya au ibara ya mtu unaposali, unaposema Allahu Akbar, unateremsha mikono na unaiteremshia papo hapo katika kuifunga, sio unasema Allahu Akbar kisha unaishusha alafu unaipandisha tena juu. Kwa Islam kwa sababu kuna watu kwa uvivu wanapewa shahada, yani mtu anasikia uvivu kuiunganisha mikono na kuifunga moja kwa moja. Kwa hiyo unaombwa wewe uharakishe kufanya nini? Kuifunga mikono yako moja kwa moja. Kwa hiyo tunasikiliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inapokelewa na Jabir, anasema mara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume siku moja alipita sehemu fulani. Alipopita akapita, katika kupita kwake akamuona birajulin wa huwa yusalli, akamuona mtu yuko anaswali. Waqad wada'a yadahu al-yusra ala al-yumna. Fuata vizuri, Mtume anapita akamuona mtu, akamshuhudia mtu kuna swali, lakini yule mtu alipokuwa akiswali mkono wake wa kushoto ameuweka juu ya mkono wa kulia. Nyumbani tunawaita wakamshotea. Wakina nani hao? Wakamshotea. Sijui kama utabiri wasikilizaji mtasamehe, lakini tuko wadogo tulikuwa jamani kamshotea. Sasa tulikuwa tuelewe yani kamshotea ndio nini yani. Sawa, lakini inaonekana baadaye kwamba ni mtu ambaye anatumia mkono wa kushoto. Sasa anatumia mkono wa kushoto imetoka katika nini? Sheitani yani katika lugha ya Kiswahili. Yani katika lugha ya Kiswahili mkono wa sheitani. Lakini sio mkono wa sheitani, mkono wako yani. Lakini utumiaji wake ndio unasababisha kwamba unakuwa ni katika sifa ya vitu ambavyo shetani anapenda.
Sawa eh? Haya. Kwa hiyo tunakwenda Mtume alimuona huyu mtu, hadithi inapokelewa nani? Inapokelewa na Jabir. Jabir ibn Abdullah, huyu katika watu ambao wanaitwa subhanallah, an Jabir, anaitwa Jabir ibn Abdullah kadhalika. Anasema Mtume alipiga akamkuta mtu yuko na swali, wakad wadaa yadahu al-yusra ala al-yumna fantazaaha, Mtume akamfuata yule mtu alafu akauchomoa mkono wake kunini wa kushoto, akarekebisha pale moja kwa moja, akachukua mkono wake wa kulia akauweka juu ya mkono kwa nini wa kushoto. Kwa hiyo inakuwa ni maamrisho mazuri. Mtoto wako maskini anaweza kuwa kuna swali hajui, na mara nyingi sana pamoja na watoto inatokea yeye anatoka kufunga mikono, kwa hiyo anaweza kufunga mkono tu yani katika njia yoyote. Kwa hiyo lazima ufanye nini ukimuona kadhalika, kama sisi unaweza kumuona mtu kuna swali ameelekea kibla ambayo sio yenyewe, wewe usiseme nisimderange nisimkorofishe, kuna swali tena mwacha. Hapana, unaomba kumfuata na kumkerebesha kibla. Yuko nafanya nini? Anaswali. Tulizungumzia kuna msikiti unaitwa Masjidul Qiblatayn, msikiti wa kibla hizi mbili. Yani sahaba alikuja alipata habari kwamba kibla kimebadilishwa, walikuwa wakiswalia wanaelekea Baitul Maqdis, sawa huko Palestine, na aya zikashuka, Allah anamwambia Mtume elekea Makka katika Al-Kaaba, na aya ziliposhuka huyu sahaba akaingia pasi akakuta watu wana swali wanaelekea Baitul Maqdis, na aya zilikuwa zimeshashuka tayari, akapiga akawaita akamwambia jamani, tayari aya zimeshuka, kwa hiyo geuzeni kibla. Wale watu mfano walikuwa na swali wanaelekea kwenye wanaelekea katika swala shekhe, wakapinda wakabadilisha yani direction, wakageuka kabisa, wakaelekea wapi? Wakaelekea katika Baitu Allah Al-Kaaba, na huyo msikiti ukaitwa Masjidul Qiblatayn, msikiti wa kibla hivi mbili, wakiwa na maana ya kwamba ulikuwa na yani subhanallah, ulikuwa na kibla cha kuelekea wapi? Baitul Maqdis. Na pia katika huo wakati Waislamu wakaambiwa kwamba aya zimeshuka zinaelekeza kuelekea Al-Kaaba, hiyo kageuka. Kwa hiyo Mtume katika hadithi ya Jabir anatuhakikishia kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfuata yule mtu na akautoa ule mkono wake akauweka akaukerebesha sawa sawa na moja kwa moja. Haya ni masuala ambayo yanakuja katika lam yati fihi an nabii sallallahu alaihi wasallam khilaf wa huwa qawlu jumhur. Kwa hiyo wanavyuoni wote hawana mgogoro ndani yake kwamba mtu analazimika kuweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Kumalizia jambo la mwisho, ndugu zangu Waislamu, ili tuwachoshi, tunazungumzia pointi ambayo ni katika mada au katika nambari hiyo hiyo ya kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Tunazungumzia mlango wa kusema mawdhi'u wad'a al-yadaini, sehemu ya kuweka sasa hiyo mikono miwili. Tunaona wazee wetu, na pia nitaomba radhi kwa wasikilizaji, zamani sana tulikuwa wadogo, nifanye demonstration kidogo hapa matendo, yani ulikuwa ukiingia msikitini unaona mzee kuna swali Allahu Akbar, sehemu ya kuwekea mikono ni wapi? Je, ni kifuani? Sasa kuna wazee wakiswali takbira ameshafunga tayari mikono, yani anaweka kifuani, yani katikati ya kifua kabisa, sawa, yani kwenye kifua. Na kadhalika mwanamama, kama tumezungumzia kwa tofauti na mwanamama akisali, yani mikono yake anapoifunga anaiweka kwenye kifua sawa sawa, tuko hiyo ni moja. Na kuna wazee ambao tunashuhudia, Allah walipe kila kheri na warehemu popote pale wamelazwa, walikuwa wakiswali wanaweka mikono yao sambamba kabisa na kitofu, sawa, yaani kwenye kitofu kipo ndipo wanaweka nini mikono yao. Na kuna baadhi ya wazee, kikundi cha tatu, walikuwa wakiweka mikono yao baina ya kitofu na kifua chao, yaani kati kwa kati juu ya kitofu kidogo, yaani kwenye tumbo sawa sawa. Na kuna baadhi wa mwisho au kundi la tatu walikuwa wakiswali Allahu Akbar, wanaweka mikono yao chini ya kitofu. Sawa, hizi ni hali ngapi? Ni hali nne. Kwa hiyo basi tuongelee kidogo, inshallah dakika tatu tumalizie, tuone je, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akielekeza masahaba zake kivipi, wala alikuwa akitenda swala hii kivipi. Wanatuambia walam yathbutu hadithan sahihan yujibu al-amala fi kauni wad'i tahta sadr, na wala hakuna hadithi ambayo inamlazimisha mtu yoyote kuweka mikono chini ya kifua. Tunazungumzia kwa cha kwanza kuweka mikono chini ya kifua, maana yake yani baina ya kitovu na nini na kifua, yani kwenye tumbo sawa sawa, lakini kidogo cha kitovu ukitaka yani. Wa fi kaunihi tahta surra, na hali kadhalika kuweka mikono chini ya kitovu. Nataka unapata vizuri, wanavyuoni wote wanakubaliana ya kwamba atakaye weka mikono yake juu ya kitovu hamna ubaya wala hamna mgogoro ndani yake, wala sio lazima mtu kufanya hivyo. Ukiweka uko sawa, na kama haukuweka hamna tabu. Na yule ambaye anayeweka mikono yake chini ya kitovu kadhalika hamna ubaya. Kwa hiyo ndugu Muislamu, utakapomwona mtu anafanya hivyo, basi tambua kwamba hamna ubaya wote, elmradi tu ametekeleza sunna ambayo ni nini, ya kufunga mikono. Mwalimu anaendelea anasema, wa an Ahmad qawlani kalmadhhabain, haya ni madhehebu ya Ahmad, wa tahqiq almusawat bainahuma, unaweza ukaswitch au vyote viwili ni sawa, juu ya kitovu au chini ya kitovu, hamna utata wowote. Akasema Tirmidhi, inna ahla alilmi, watu wa elimu, min ashabi nabii, katika masahaba wa Mtume, watabiina, na wafuasi wa masahaba, wa min ba'dihim, na waliokuja baada ya mafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya mafuasi wa Mtume, yarauna watakwenda an yadaa ar-rajulu yaminahu ala shimali fi salatihi wa raa ba'dahum fi an yadaha fawqa surra. Yani ni swali la kusema kwamba mizani umefunga mikono na umeweka juu ya kitovu, hamna ubaya wote. Hawa ni masahaba na wafuasi wa masahaba na waliokuja baada ya masahaba. Kwa hiyo mtu ambaye anayesisitiza chini ya kitovu ni al-Imam al-Ahmad ambaye ni mwanamadhehebu pia wanaitwa al-Ahmadiyya, au katika mara nyingine Ahmad bin Hanbal al-Hanabila. Hawa ni katika watu ambao wanafasisha swali la kuweka mikono chini ya kitovu. Kwa hiyo ndugu Muislamu, unakuwa hauna ubaya wote kwa hiyo ambalo utakalotenda. Lakini sasa tunakuja hapa, kuna mapokezi mengi sana ambayo ni muhimu sana tusikilize. Je, kuna mapokezi ambayo masahaba wamefanya? Kwa sababu masahaba hawatafanya jambo au hawatafanya kitu kama hawakushuhudia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba anasema ambaye anaitwa Lahab at-Tai qala raaitu an-nabiyya, jana zungumzia swali la kuona, anasema nimemshuhudia au kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yad'u al-yumna ala al-yusra, anaweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, ala sadrihi, katika kifua chake. Hadithi si sahaba. Sahaba anasema nimemshuhudia Bwana Mtume, yani maana alimwona Mtume anaweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto, watu ndugu zangu Waislamu, kwenye kifua chake, fawqa al-mifsal, yani subhanallah, yani kama nakusudia, yani juu ya maunganishio ya mwili, kwa sababu kwenye kifua, yani baina ya tumbo lako na kifua kunaweza kuna kama kuna mkato katikati, na huu mkato anasema fawqa, yani fawqa al-mifsal, bimaana kwenye kifua sawa sawa. Hiyo ni huo upokezi wa sahaba huyu ambaye anathibitisha, na mwingine anaitwa Wa'il ibn Hajar, sahaba anaitwa Wa'il ibn Hajar qala sallaitu ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, niliswali na Mtume rahma na amani ziwe juu lake, fawadaa yadahu al-yumna ala yadayhi al-yusra, akaweka mkono wake wa kulia juu wa kushoto, ala sadrihi, juu ya kifua chake. Sadr ni kifua, sawa eh? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, insha Allah naamini ya kwamba nimezungumza ya kutosha na nitakomea kwa hapo, na nitamwomba Allah subhanahu wa ta'ala haya niliyozungumza ayathibitishe kwanza katika nafsi yangu, na anijalie mimi mzungumzaji niyatekeleze katika maisha yangu, na nyinyi ndugu zangu wasikilizaji pia tujitahidi kadiri ya uwezo tuyatekeleze katika maisha yetu na tuweze kuyafanyia haya tunayosikia kazi, kwa sababu ndiyo faida ya kupata elimu. Na huenda leo hatuna hoja mbele ya Allah kwa sababu lililokuwa limefunikwa basi limefunuliwa, na wewe unakuwa unaomba kuyatekeleza na kuyafuata, na ni amana, ni elimu imeingia katika kifua chako, na Allah ni mjuzi sana zaidi. Nitaomba radhi kama nitakuwa nimezidisha mida katika mawaidha yetu, na kwa wale ambao wako na masuala yao insha Allah. Nitawakaribisheni ndugu zangu Waislamu katika maidani al-asila, yani uwanja wa maulizo kwa yule ambaye anayo, na wa ila insha Allah tunaweza tukafunga darasa letu. Tumeomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie katika yote ambayo tuliyozungumza, na samanini tena kama tutakuwa tumeponyoka au tutakuwa tumeteleza katika ulimi. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wake Allah tabaraka wa taala. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa.